Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu masaa haya na tuna ujumbe ambao tunaomba uweze kumfikia mchungaji Mwankemwa, Danieli Mwankemwa, na mwenzake anaitwa Mwalimu Chaka wa Musa. Danieli Mwankemwa na mwenzake Mwalimu Shaka wa Musa. Danieli Mwankemwa ndiye msemaji, lakini mwenye kumupeperusha hewani afundishe ni Mwalimu Shaka wa Musa. Na ningetaka pia niseme ya kwamba Mwalimu Shaka wa Musa anafaa atangaze msimamo, atuambie yeye anakubaliana na Sabato ipo ama yeye msimamo wake ni upi, kwa sababu anampea mwalimu wa Kikristo anaitwa Danieli Mwankemwa woro yake apinge Sabato. Hana haja na kupinga amri yoyote isipokuwa amri ya Sabato. Jambo lingine ambalo tunataka tuweze kulifikisha kwenu wote ambao mnaotufuatilia katika mitandao, hatuna ubabe wala hatutaki kuonyesha ya kwamba sisi tunajua sana kuliko watu wengine. Jambo ambalo tunaomba ni kwamba Mwalimu Mwankemwa na jeshi lake lote wajipange na sisi tujipange, alafu tuandae mkutano ima Tanzania ama Kenya, na uweze kuwa mkutano wa siku 2, 3, 4, 5, 6 mpaka wiki mzima kama itawezekana. Maswala haya tuyazungumzie ya watoe watu katika njia panda. Ama unaonaje Isaac Deme?
Naam, maana nimeona amezungumza mambo mengi hapo. Kwa hivyo ili kumaliza hii mgogoro, nafikiri last time tulikuwa tuendelee na yeye, lakini akasema sijui anaenda wapi, ikabidi tumekata.
Tulifanya na yeye mkutano, lakini akafika mahali akasema hatapatikana.
Naam.
Tukakatisha mkutano. Lakini kuna katika pande yetu tulisubuliwa na internet.
Naam.
Kipengele chake kimoja kikawa hakijapeperushwa. Akawa anadai ya kwamba anataka kipande hicho tukirudie. Lakini tulipatwa na mambo ya dharura ambayo ilifanya turudi Kenya.
Kabisa.
Lakini vitu vyetu viko Tanzania, na pia tunaendelea kupangilia mkutano na Shafii. Tuone kama Shafii atakubali kufanya mkutano ili turudi Tanzania, tufanye mkutano na Shafii, na pia huyu Mwankemwa tunatakikana tufanye nao mjadala kama huo huo wa Shafii.
Kabisa.
Kwa sababu kuna maswala ambayo hatuelewani, hakuna haja tujifichianie katika misitu.
Naam.
Tuweke wazi watu wajue ukweli ni upi.
Hiyo ndio tunataka.
Maana ukweli sasa yeye anasema ya kwamba Ibrahimu hakushika amri za Mungu, na anasema ya kwamba hakushika Sabato, lakini alishika amri za Mungu, lakini hasemi ni amri za Mungu zipi.
Ni zipi hiyo tunataka ajiandae.
Sasa tunataka ajiandae, si hivyo ati anaongea akiwa kwa nyumba yake na sisi tunaongea kwa nyumba yetu. Mi naona hiyo tutachanganya watu.
Kabisa.
Shaka, wewe uko Marekani, uko na big pengine unafanya kazi, unatengeneza pesa kidogo, na sisi pia tusanyasanye pesa yenye tuko naye kidogo. Mwankemwa naye atafute pesa ambaye anaye kidogo, tuone mkutano tutaufanyia wapi, hata kama ni wa wiki mzima.
Maana hata namshukuru sana Mwankemwa, maana naona katika clip ya leo ametumia pia vitabu za Ellen G. White. Kwa hivyo itakuwa ni vyema sana ili watu wasichanganyikiwe.
Kabisa.
Hiyo mkutano iandaliwe na vitabu zote ziwekwe ambazo anazitumia pale. Maana nimeona quotation yenye ametoa ambayo Ellen White anamsupport Martin Luther. Kwa hivyo hiyo mambo anafaa pia aeleweshwe vizuri na inafaa iwekwe kwa meza vizuri ili mambo iwe sawa.
Okay.
Na tuondoe unafiki kila mtu.
Kabisa.
Mtu asiwe na unafiki yoyote. Maana haya ni maneno ya Mungu tunaongea.
Kabisa.
Na sisi ambao tunaohubiri tunaweza kuwapoteza watu au tufanye watu wapate uzima wa milele. Kwa hivyo tusije tukacheza michezo ya karubandika katika mambo ya Mungu.
Naam.
Kama ni Mwankemwa na jeshi lako lote, tafadhali una namba yangu ya simu. Mimi sikumbuki kwa sababu sikuwa nimeisefu namba yako, nimejaribu kuandika jina lako halijakuja kwa simu yangu. Kama Mwankemwa utapata video hii na kuomba uniandikie message kwa simu yangu ili tupagilie vizuri. Mimi sijakuogopa, siwezi kukukimbia, hapana, siwezi abadan. Hiyo kwanza ujue hivyo, siwezi kukukimbia. Na mimi sina hoja nimeona kwako yenye naweza kunikibisha mimi. Na sitaki kusema mimi kwa sababu ninaweza kusema mimi nionekane kama najipiga kifua. Ni ya kwamba hoja zako mimi ninapozisikia ni dhaifu kabisa. Ni dhaifu ili hujawahi kuona. Na ili ijulikane bichi na bifu, ndugu yangu Isaac Deme, tunaomba tu kwa unyenyekevu mkubwa.
Naam. Hata mimi natamani sana, maana tukiwa kule Tanzania alisema wale wa kwenda Jumapili wako sawa, wale wa kwenda Saturday wako sawa. Kwa hivyo alikubali Sabato na akaongeza Jumapili, lakini leo anasema imeisha.
Alisema mada yake alikuwa amesema siku ni mbili. Kuna ya kwanza na ya saba.
Alisema ni mbili. Sasa hii video ya leo sasa inafaa kuwa na msimamo mmoja Mwankemwa, utangazie watu tujue ni gani tunafata.
Sasa anasema imefutwa. Unajua Mwankemwa mimi nimemuona bado, lakini uko na kikosi kikubwa cha watu wa Jumapili unabeba.
Naam.
Uko na kikosi kikubwa kinaweza kukusapoti nyuma yako. Kwa hivyo watu wa Jumapili ambao mna pesa, tunaomba mumpe Mwankemwa, tuungane, tuweke kama ni kwa ukumbi, tuweke kama ni kwa ukumbi wiki mzima, kama ni kwa kiwanja wiki mzima. Kwa hivyo gharama zote tugawane nusu nusu, tugawane nusu nusu ili ieleweke hii kitu, maana mambo ya Mungu haitaki mchezo hata kidogo.
Kabisa. Kwa hivyo tunangojea mkutano Mwankemwa, tunangojea mkutano na sisi tuko tayari kukuja Tanzania, maana Tanzania sasa imekuwa nyumbani, hatuwezi tukaogopa.
Hata tuna nyumba kabisa na iko na vitu ya kulala,
Vitu ziko huko, tuliacha vitu huko.
ni kwenda kulala tu. Kwa hivyo Mwankemwa, usije ukawa una jaziba na usije ukasubuka moyo wako. Tunakuahidi hivi, wewe ongea na jokopo lako, hata huyo Shaka wa Musa, maana ni rafiki yako, ongea naye akusapoti, tuelewane mahali mkutano tutaufanyia. Tufanye mada ambazo ni mada mbili tu, mada mbili wiki mzima, mada ya Sabato na mada ya utatu. Tufanye siku tatu mada ya Sabato mpaka ieleweke, alafu tufanye siku tatu mada ya utatu mpaka ieleweke. Kama tutakuwa tunaanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, tunazikatakata tunazikatakata, watu wafuatilie. Hakuna haja ya kukaa katika mawazo mawili.
Watu waelewe ukweli.
Najulikane Mungu wa kuabudiwa Bwana.
Naam.
Na hii vita ikiisha, ndio tuungane pamoja tuweze kuwakabili Waislamu.
Naam.
Maana tunahitajika tuungane katika kweli, tusiungane katika uogo.
Kabisa.
Ati tunaenda kuhubiria Waislamu huku hatuelewani. Muislamu akisimama aseme Sabato ni gani, tunaanza kulimana hapo.
Mwingine anasema sijui Jumapili.
Na zingine sijui kama Mwankemwa yeye anatetea kukula nguruwe, kwa sababu kuna watu ambao ndio na wakihubiri nao wanasema kula nguruwe ni sawa. Hata hiyo tunaweza.
Hiyo mada pia tunaomba.
Kwa hivyo Mwankemwa, tafadhali usinyamaze tafadhali. Ukisikia video hii, tunakuomba kuwasiliana na wewe, tupage mkutano wa wiki mzima Tanzania. Kuna wengine ambao wako Kongo tulifanya na wao na lakini hatukufanya muda mzuri. Wameahidi watakuja Kenya pia, nao wanasema watakuja mwezi wa 10.
Naam.
Tunataka tukitoka hapa tuende Nairobi ndio tuweze kupangana vizuri, tuwape siku yao, siku yao yenye watakuja Kenya wale wa Kongo.
Naam.
Wale wa Kongo wanataka waje Kenya tufanye mkutano mahali. Kwa hivyo basi Mwankemwa, huo ulikuwa ni ujumbe wako. Sisi tumechoka bwana, tulikuwa mkutano tukapata umeongea mambo mingi tukiwa mkutano, tukafikiri tukujibu, tukaona umeongea masaa mingi. Sasa kusema tuanze kujibu moja mpaka ya mwisho tutashindwa, hata tutalala saa ngapi? Kwa hivyo tukaona kwa sababu hapa tuko busy kutoka asubuhi tumeshikana, tunakuomba ukubali tupange wiki mzima mjadala Unaohusiana na Sabato na unaohusiana na Utatu. Hizo mada mbili tukielewana, basi itakuwa ni vizuri.
Naam. Hilo ndilo ombi letu Mwamkema, nafikiri utalipokea kwa moyo mkunjufu. Sisi ni Wakristo wenzako, tunafaa tujadili pamoja na tuketi pamoja tuweze kuzungumza na kusuluhisha mambo ambayo hatuelewani. Mambo ya mtandao saa zingine haileti heshima, maana utakuwa ni peke yako unaongea, lakini ikiwekwa hadharani watu wengi watafuatilia na wataamua kama ni wewe unazungumza ukweli ama ni kama ni side nyingine inazungumza ukweli. Kwa hivyo hatufai tukusikiliza tu kwa chaneli yako peke yako saa yote uko hapo.
Kama Shafii.
Haifai hivyo.
Unajua Shafii amejificha kwa nyumba. Anaogelea kwa kiti kwa nyumba. Alafu akiambiwa enda kwa muhadhara, anasema siendi kwa sababu ana elimu, siendi na anajibu kwa nyumba.
Na anajibu.
Hiyo inaitwa ujanja wa karubandika huo.
Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda hiyo namna na hatutaki kufuata hiyo njia hiyo. Sisi tunataka mambo yawekwe hadharani ili watu wajue mambo ya nyumbani na kuongea huko huko, hiyo ni njia moja ya uoga. Hatutaki kwenda hiyo njia, maana kuna watu wengi ambao wanafuatilia ujumbe ambao tunahubiri na kuna wengi wanafaidika wakati ujumbe umeweka katika kwenye kiwanja na umewekwa mezani. Kwa hivyo hiyo ndio njia mzuri Mwalimu Ndacha ambayo naomba aweze kututafuta ili tuweze kupangilia.
Alafu ujumbe kwa Shaka wa Musa.
Chaka pia
Atangaze msimamo tujue yako pande gani. Maana ni kama hatumuelewi.
Kabisa.
Kama mimi Shaka sikuelewi, hii video kama unaisikiliza sikuelewi kabisa. Tangaza msimamo. Mimi nilikuacha ukiwa Msabato. Sijui kama ulibadilika ukakuwa wa Jumapili tena. Tuambie tujue. Asante.
Haya, muwe na usiku mwema. Mungu awabariki sana tunapongojea majibu. Tuone atatoa nini kesho tena.